إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tukiendeleza mfululizo wa khutba zinazozungumzia amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake. Ikiwa leo tuko katika khutba ya 13. Alhamdulillah, tumezungumzia baada ya utangulizi maradhi mawili. Ya kwanza ilikuwa ni maradhul ghafla, na tukayaona vile yalivyoelezewa katika Qur'ani, maana yake, sababu zake, matokeo yake na vipi tutayatibu na kuikinga. Pia tukazungumzia aina ya pili ambayo ni maradhul qasawa au qaswatul qalb. Kadhalika tukafuata muongozo ule ule wa kuzieleza sababu za maradhi, matokeo, maana yake na vipi tutajilinda na kutibu. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twataka kuingia katika aina ya tatu katika maradhi yaliyozungumziwa na Qur'ani, nayo ni maradhu zaigh, ambayo moya katika dua maarufu tuliyofundishwa na Qur'ani na ambayo haitoki katika midomo ya Waislamu ni dua ya kuilinda na maradhi haya. Pale tunapomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoelezewa katika suratu Ali Imran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Unaposema la tuzigh, tuzigh ni neno limetokamana na azagha, ambao neno azagha asli yake kabla ya kuwa mazid ya alif lilikuwa latokamana na neno zagha, na zagha masdari yake ndio zaigh. Na haya maradhi yamezungumziwa katika Qur'ani katika aya 4 takriban, na ndani mwa aya 4 hizi Limekaririka hili neno zaidi ya mara 5, wengine hunena mpaka mara 7. Unaweza kupata aya moja imelikariri neno hili mara mbili mara nyingine. Ili tupitie kwanza hizi aya zilizoyazungumzia maradhi haya kwa ufupi, kabla hatujaingia kuyaelezea yamaanisha nini maradhu zaigh. Aya ya kwanza ni hizi nilizozifungua nazo khutba, ambao ni aya ya 7 na ya 8 katika suratu Ali Imran. Limetajika hili tamko la zaigh mara mbili ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aieleza Qur'ani, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuteremshia wewe hiki kitabu, yani Qur'ani, na katika maumbile ya hichi kitabu, bali si hiki kitabu peke yake, hata katika maneno ya watu, kama nitakavyokupiga mfano kukuonesha maradhu zaigh yanavyotumika katika kukata maneno ya mtu, pia papatikana kitu huitwa mutashabih na muhkam. Mutashabih ni maneno ambayo kidogo yana ugumu kufahamika, ama yana zaidi ya maana moya yaweza kufahamika, ama yana undani. Sitaki kuingia kwenye mada za ulumi alquran walivyoieleza, lakini ni maneno kiasi fulani yaweza yakitukuliwa peke yake yakatoa maana sio makusudio ya anaonena. Mwenyezi Mungu asema, na katika hii Qur'ani ndani kuna ayatun muhkamatun, kuna aya ziko wazi maana yake ni muhkam. Kuna na ukhar, kisha kabla ya kunena akanena hunna ummul kitab, hizi ambazo ni muhkamat ndiyo mama wa hiki kitabu. Maana ya mama ni nini hapa? Yani ndiyo marja. Yani mfano wewe una aya ambayo hata alosoma Kiarabu yuzi na yana aielewa, haitaki elimu nyingi, ile unenao laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Hii ni aya muhkama. Lakini mbee mara waweza kwenda kupata aya ya kwambia yadullahi fauqa aidihim. Sasa neno yadu ingawa latumika kwa maana ya nguvu au kwa maana ya satwa na saitara au kwa maana ya kumiliki, lakini pia lina maana ya mkono. Sasa ukibaki na lafdhu la yadi peke yake ni lafdhun mutashabih. Mfano unapiga vipi utalielewa kwamba maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu akwambia lirudishe katika ummul kitab. Ndio akwambia kuna ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, ndiyo mategemezi ya kukielewa na kukifahamu na kukifasiri hiki kitabu. Wa ukharu mutashabihat. Sasa Mwenyezi Mungu anena fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, wale ambao wana maradhi ya nini? Haya tunataka kuyazungumzia sisi, ya zaigh. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, henda wakatukua zile mutashabihi peke yake, zile aya ambazo zaweza kutia watu wasiwasi, zaweza kukupa maana ambayo hailingani na dini inavyotakikana, wao huenda kuziokota zile. Kwa nini lengo? Ibtigha alfitna, wakataka kuleta fitna, kuwafitini watu, kuleta mipasuko, kuleta migawanyiko. Wabtighaa ta'wili, na wakataka kuzitolea tafsiri zile zinaooana na matakwa yao. Yani wao wana malengo yao kabla, sasa wayatafutia yale malengo yao zipande pande za aya kuyathibitishia. Sasa waona hakuna mahala kama pale penye mutashabih. Kisha Mwenyezi Mungu akanena wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ayuwao tafsiri yake ya kihakika na ta'wili yake ni Mungu.
Warasikhuna fil ilm, na wale waliodidimia katika elimu, wale waliozama katika elimu. Hawa huwa wakinena arrasikhuna fil ilmi, amanna bihi, tumeamini Qur'ani yote, hatukubali hizi tukakataa zile. Yani wanakuja na manhaji ya kukusanya, sio kutukua hini wakawata hii. Amanna bihi kullu min indi rabbina, zote hizi zatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru ulul albab, hawaedheki isipokuwa ni watu wenye akili. Kisha warudi tena hawa rasikhuna fil ilm, wamuomba Mwenyezi Mungu, rabbana la tuzigh qulubana, usitutie sisi katika lile fuo la wale ambao fi qulubihim zayghun. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal. Maana fupi, na inshallah katika kuijadili hii mada tutarudi kutukua baadhi ya mambo katika hii aya tutakapokuja kuzungumza matokeo, sababu ya maradhi haya, tutarudi tena. Aya ya pili imezozungumzia maradhi haya ya zaigh iko katika Suratu Tauba aya 117. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim rauf. Tumeona katika aya ya kwanza mahala panapotumika maradhi ya zaigh ni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, panapopatikana aya zaitwa mutashabihat na aya zaitwa muhkamat, kukatumika mfumo wa makosa katika kuzifasiri. Mahala pa pili ni mahala pa misukosuko. Wajua kuna watu wakifuata mtumi au imamu au kiongozi waliomwamini kupita kiasi, wanathika naye, lakini katika mwenendo wa mapambano yao katikati, sunna ya maisha haitagui ni mtumi, ni imamu, ni mtu wa kawaida. Hakuna mafanikio yasokuwa na misukosuko. Na yoyote anayesoma tarikhi ya manabii na ya mitumi ataona. Tasawari wewe, kabla sisi sasa hivi tukiangalia kile kiswa cha Nabii Musa kwa chote kiko hadhiri mbele yetu, lakini yule aliyoshiriki katika kiswa kile alikuwa aona la leo, haoni la lini, la kesho, hajui matokeo. Sasa wewe tasawar, ujiweke pale umefika kwenye ukingo wa bahari, jeshi lifanya nini? La Firauni liyao, na hamuna wasila wowote wa kuvuka bahari ile. Yani kama wanainao amamakumul bahar wa waraakum jeishu Firaun, mbele yenu umesimama bahari, ni ima muitose mufe baharini mughariki, na nyuma yenu kuna jeishu Firaun. Pale pale katika hali ile, lao wewe wajiweka zile fikra zinazowapita watu, na huku Nabii Musa saa zote awapa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu atawaokoa, Mwenyezi Mungu atawapa ushindi. Pale kidogo zile nafsi zikiwa na udhaifu, wata udhaifu, hata zile zenye imani ya nguvu kiasi, wenda zikatingisika na kukaanda kuingia tashwishi katika nafsi na shaka shaka, mvipi mambo haya? Na huenda pale pakawa ni sababu ya kutumbuka maradhi ya zaigh, kama nitakapokuja kuyaeleza. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena, Mungu aliwatubia. Sawa, kwa alitingishika kiasi fulani. Mungu aliwatubia lini? Pale ambapo walipokuwa katika saa ya ugumu. Angalia Mwenyezi Mungu asema, alladhina tabauhu fi sa'atil usra, saa ya mapambano, mambo yamekuwa magumu mpaka kila mtu huuliza mata nasrullah. Kisha Mwenyezi Mungu akanena, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, ilikuwa imo hukurubia Kuingia nyoyo zao maradhu zaigh. Na hapa pia napenda mupashike katika sababu moja, nitakuya mbele. Sababu moja inaosababisha maradhu zaigh ni ashaku walwaswasa, ambayo imeashiriwa kwenye hii aya pia. Panapopatiwa nafasi shaka ikateza kwenye moyo, ukashuku yasostahiki kushukiwa, kwa sababu umewekwa katika hali na situation ya kukutingisha, pale huwa umefungua mlango ndani ya moyo wako kuingia maradhu zaigh. Tatu, katika aya ya tatu umezozungumza maradhi haya, Suratu Saf, kisa cha Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu anena, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani, wakati Nabii Allah Musa alipowaambia kaumu zake, mbona mwanikera yao nyinyi, mbona mwaniudhi? Hakuna watu walimuudhi kiongozi wao kama Bani Israili. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati fulani akipata maudhiko pia alikimkumbuka, alikinena, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, kaumu zake walimuudhi zaidi yangu, akiwaambia lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullah, na nyinyi mwayua kihakika kwamba mimi ni mtumi wa Mwenyezi Mungu, ilaikum, kwenu nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu asema falamma zaghu azaghahum humullah au azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Walipopata zaigh, yani wenyewe walipotagua barabara ya zaigh, na Mwenyezi Mungu aliwapa maradhi ya zaigh. Na hapa tutakuja kuyazungumza pia kwamba moja katika sababu ya maradhi ya zaigh ni mambo anayoyafanya mwanadamu, waweza kuyaona ni matoto yakakufikisha Mwenyezi Mungu akakupa maradhi ya zaigh. Na moja ni idhaa, hususa kumuudhi mtu ambaye hastahiki kwako kufanywa nini? Kuudhiwa. Kwa ufupi ndugu zangu, hii ni ndio aya zilizozungumzia neno hili na tumeliona limetumika vipi, na mbele inshallah tutarudia. Vile vile kumetumika maneno mengine katika Qur'ani yanaofanana na neno hili na yanaoweza mara nyingine, sio zote, kuashiria maradhi haya. Kuna mara nyingine yametumika bila ya maradhi haya. Mfano neno lilotumika moja ni almail. Katika Kiarabu nena mala yamilu mailan, sio? Pale Mwenyezi Mungu alipokuwa azungumza masala ya kuoa mke zaidi ya mmoja, kisha mufanye uadilifu kati ya wake wale wawili au watatu. Kisha Mwenyezi Mungu akanena walan tastati'u an ta'dilu, hamutaweza kufanya uadilifu 100%, lakini walau harastum, hata mukawa na pupa kiasi gani. Sasa fala tamilu kullal mail, basi musipondokee kupita kiasi, yani musilalie upande mmoja mpaka mukamuata ule wa pili, fatadharuha kalmuallaqa, mukamuata kama mwanamke, kama mtu amezotungikwa, yani la hiya mutallaqa wala hiya muzawaja, akawa hajijui ametalikiwa ama uozewe. Sasa hapo utaona amelitumia neno la mail, kupondoka. Tarudi. Neno lingine limezotumika katika Qur'ani ni inhiraf au tahrif, kupotosha. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, na hili limetumika kwenye aya kadha wa kadha. Neno limezotumika lingine katika Qur'ani ni al-iwaj, kupinda kwenda jongo, linao maana ya zaigh kama mtakavyokuja kuona. Neno limezotumika lingine katika Qur'ani ni aljanaf, pia lina maana ya kupondoka, na kadhalika aljanah, fala tajnahu au fajnahu lisilmi, yani pondokani mwende kwenye nini. Almuhim, hizi Ndizo aya au haya ndiyo matamko ambayo twaweza kunena yamefanana, lakini suala la kimsingi linalotuhusu sisi sasa, tuiande mada, ni nini maana ya maradhi ya zaigh? Kabla ya kueleza maana yake kilugha na kiistilahi, napenda kutanabaisha kitu kimoja. Haya maradhi tuloyaita amradhul qulub yako aina mbili. Nikiwarudisha nyuma zaidi, nitawakumbusha maneno ya Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi aliponena mwanadamu hutofautiana na mnyama kwa zitu ziwili, si kimoya, kama wanavyonena wenye mantiki kwamba ni akili. Asema si akili peke yake, ni akili na mashairul insania. Na ndio utaona aweza mwanadamu akawa na akili na elimu, lakini akawa hana ile tunaofupisha tukanena hana ubinadamu. Unamaanisha nini ukinena fulani hana ubinadamu? Yani hana hisia zinazotakikana awe nazo nani? Mwanadamu, kama huruma, sikitiko, huzuni. Sasa haya maradhi tukinena mashair, hisia, mara nyingi twalenga moyo, na upande wa pili tukinena fikra twalenga akili. Haya maradhi yalizungumzwa na Qur'ani, kuna maradhi yapiga moyo peke yake, kama maradhul qasawa tuliyosoma nyuma, maradhi ya uvamia moyo na ya uua, yani ya ua ile senta ya ubinadamu wa mtu. Kuna na baadhi ya maradhi yanatoka yapiga moyo, kisha yatoka kwenye moyo yaingia kwenye zombo za maarifa. Vizuri sana hapa. Baada ya kudestroy moyo wa mwanadamu, yani ubinadamu wake, hayatosheki, yasongea mbee, yaenda kuua zitu zinazoitwa masadirul maarifa, zombo za maarifa anazozitumia mwanadamu, mato yake, masikio yake, akili yake. Hizi ndio zombo alokupa mwanadamu, unaupitia zombo hizi kupata nini? Maarifa. Ndipo pale utakuta Mwenyezi Mungu akanena lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini pale kulubu kwa maana ya akili, wana akili hazifanyi kazi tena, na wana ayunun la yubsiruna biha, na wana adhanun la yasmauna biha, ulaika kal an'am. Sasa mmoja katika maradhi ambayo hayatosheki kupotosha moyo bali husonga yakaingia kwenye zombo za maarifa ni maradhu zaigh. Nini zaigh? Zaigh katika lugha watuambia ni inharafa anil ma'luf. Unaposema zagha fulan, amepondoka na jambo lililozoweka. Mathalan, imezoweka kwa mwanadamu akitembea hutembea mustawi alqama, amelingana kimo. Mwanadamu hutembea kimo chake kimelingana sawa sawa, ndio maumbile yake. Lakini huenda kwa sababu ya kiafya au ya kiutu uzima au yoyote, mara nyingine akatembea kwa kuinama, akapinda. Kama pale unapomwona mtu mzima huambiwa amepinda chongo, chongo chake kimefanya nini? Yani maungo, mgongo wake umefanya nini? Umepinda, akaenda kwa huku uineme, hawezi tena kuinua kimo. Ule tutasema kilugha inharafa anil ma'luf, ametoka katika maumbile yamezozoweka, yuenda kinyume na nini? Na maumbile. Sasa chochote kinachotoka kwenye maumbile yake yaliyozoweka huambiwa kimefanya nini? Kimepata zaigh. Na hunu moyo wa mwanadamu nao pia una maumbile yake yaliyozoweka ambayo si mifano ya kihisia twaweza kuipiga, lakini mara huenda ukatoka kwenye mipaka ya maumbile yake yaliyozoweka ukapatikana na inhiraf, ukapotoka. Unapopotoka ndipo pale tunapoambiwa hiki kitu kimeingia katika zaigh.
Hiyo ni katika lugha. Katika ilmu tibi, ilmu ya kidaktari ama katika biology, wasema zaighul bu'd, watumia neno hili, watumia neno zaigh. Inamaanisha nini? Inamaanisha maradhi fulani kitabibu, hapa siko kwenye Qur'ani, yanaopata mato havitongo mtu aona, lakini katika kuona kwake anakuwa na matatizo ya kuziona rangi fulani, huwa ana matatizo katika kumiksi zile rangi zinazoletwa na miale katika mato yake, lile ito hukosa mara nyingine mwelekeo, likawa laona budi sampuli nyingine sivyo ile unavyoona, au wengine huziona zitu kinyume kinyume, wengine akaiona sita ntisia, aona ile karatasi na kuna maandishi juu ya ile karatasi na imeandikwa namba, ukimuuliza akakwambia ntisia, na ukiangalia sita, kwa sababu ile budi ya jito lake huzizungua zile, limepotoka. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hiyo ni katika ilmu tib. Katika fizia pia wamelitumia neno hili, wanena mara nyingine zile adasa, sijui itwaje Kiingereza, ile focus ya kamera ile huenda ikaharibika pia, ikashindwa kukusanya miale ya rangi katika mwangaza, na ikitoka picha ukiipiga ukaiona imetoka picha kama imepakika pakika rangi. Ukienda kuitengeza kwa fundi atakwambia hii ni kamera yako, ile adasa yako ambayo ni kama jito la mwanadamu limetoka timing. Nafikiri kwa hii mifano miwili ya kitabibu mtaelewa vizuri sana sasa nilipowaambia kwamba maradhi haya yakiingia kwenye moyo kisha hupanda yakaharibu zombo za maarifa kwa kiasi gani. Hiyo ni katika lugha. Katika istilahi napenda tumsikilize almarhum Ayatullah Sheikh Muhammad Rai Shahri katika kitabu chake anachokiita Mabani al-Maarifa, misingi ya maarifa, asema zaigh ni aina katika aina za maradhi yanayoikumba nafsi ya mwanadamu, yani moyo na akili ya mwanadamu, huenda yuhdithu khalalan fil idrakati alaqliya, ikaeta upungufu katika zombo zake za maarifa, ikamwetea upungufu. Wayablughu bilmubtala bihi, na yakiendelea yakamfikisha aliyekumbwa na maradhi haya ila alajzi anil istijabati linidai alaql, akashindwa mpaka kuitika mwito wa akili. Akili yake hata ikazungumza naye haisikii tena. Sasa kwa ufupi, ndugu zangu, maradhu zaigh, Mungu atulinde nayo na tuombe hii dua saa zote, rabbana la tuzigh. Ni maradhi hukumba moyo wa mwanadamu yakaupotosha. Kiswahili neno zaigh mwaweza kulifasiri kupotoka ama upotofu, yakaupotosha moyo, yakautoa kwenye kazi yake, yakautumia ukayaona mambo sampuli nyingine sivyo yanavyotakikana kikawaida yaonekane vile. Hii ndio maradhi ya zaigh, na ni katika maradhi makubwa haya ambao siku moja hii hadithi imepokewa na watu wawili, imepokewa na Ummul Mu'minina Ummu Salama na imepokewa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir aliulizwa ni dua gani alokipenda sana Mtume kuiomba. Dua gani Mtume alikipenda? Allahumma salli ala Muhammad, ambao alikuwa akishikilia mara kwa mara. Suala hili hili pia aliulizwa Ummu Salama, Ummul Mu'minin, ni dua gani ambao ulikuwa ukimsikia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiomba? Wote wakajibu jawabu moya katika mapokezi mbali mbali mbali, wakinena alikuwa akipenda sana kuomba hii dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik.
Ewe unaozizungua nyoyo, yani ndo hayo muqallibal qulubi, unaozisababisha nyoyo zikapotoka, na kuomba thabbit qalbi ala dinika, ukitishe moyo wangu ubaki kwenye istiqama usipotoki. Hili ndio dua alikuwa akiiomba sana, na yataka tuishikilie sana. Dua fupi tu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ndugu yangu, kuiona haki na kuifuata haki ni mtihani mtoto sana. Watu wengi huona mtihani uko mwanzo wa mtu kuona haki, hii ni dini ya haki, haya mambo ya sawa, na akaamua kuyafuata. Wanazuoni wanena hayo si mambo magumu sana, kudumu na kubaki kuendelea kwenye haki kumeteleza watu wengi sana, kumeteleza watu wengi sana. Na ndio utawaona Mwenyezi Mungu wale aliowasifu wale akawaambia warasikhuna fil ilmi, ndio wazielewao wao. Pia saa zote wainua mikono yao wamwambia Mwenyezi Mungu, japokuwa sisi tuko katika fuo la waja wema, arrasikhuna fil ilm, lakini saa zote wamwambia rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Mwanadamu wakati wowote aweza kupata chembe chembe za shaka ama za matatizo fulani, kama tutakavyokuziona sababu, ama akapitishwa katika mitihani fulani akapotoka, akatupa kila kitu ambacho alikuwa amekijenga katika hisia zake. Nasomani historia, mtaona historia ya zamani na historia ya karibuni. Ni wengi walioanda katika ndia ya siratan mustaqima mpaka wakafikiria hadi ya kupigiwa mfano, lakini muda si muda ukishtuka wamekuwa hawako tena, wametingiswa. Na siku hizi tuko kwenye siasa, napenda pia kunena kitu kimoja, kuwapa nasaha watu waingiao kwenye siasa, ambayo nasaha hii ni mimi mara nyingi humwambia kila candidate mpya akia kunialika, huya kila siku pia sio vijana chipukizi mzuri, tuwe na wanaharakati wanasiasa kwenye mui wetu. Lakini mimi huwaambia kitu kimoja tu, nawaambia kwa nini umeamua mathalan wewe kuingia katika uwanda wa siasa? Sitaki kunena wote, utapata wengi ni watu walikuwa nushata, ni wanaharakati, alishiriki kwenye harakati fulani fulani, kwenye organization, kwenye NGO, yani ana huduma katika hii jamii ameifanya, na katika kufanya huduma ile ima ikamfikisha yeye kwenye fikra kwamba mimi lau nitakipata na hiki cheo cha kisiasa nitaweza kuwatumikia watu wangu zaidi ya vile. Au mathalan watu wenyewe wakawa humwambia, bwana wewe lau utakuwa MCA, wewe lau utakuwa mbunge, basi itakuwa uzuri sana, kwa sababu wewe hujapata chochote watufanyia haya. Mara nyingi utapata vijana wetu waliosimama hivyo walikuwa wanaharakati, hata kama ni harakati ya mtaani peke yake. Sasa mimi huwa nasaha yangu huwaambia na kuomba siku ukishindwa urudi ule ule. Kama tumeshindwa kuplus tusi. Hapa ni mahala muhimu sana, kwa sababu watu wengi huhadaika. Yuzi jana mayuzi alipokufa ndugu yetu huyu Abubakar Muhdhar, yuzi sio toka mazishini tumefuata usita wa pwani, nifuatene na rafiki yangu mmoja. Sasa tukisikilia katikati akaniambia, bwana ustadhi, mimi sifuatani tena nawe. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia, mmechoka kutoa mikono baba. Kamwambia uona iye zile ukizihesabu kura yao lao nitasimama MCA. Kaniambia utabaki kuziona mikono tu, uweza kwenda debeni ukadirika kura 10 yani. Sasa kuna hadazi fulani za kukosa kutathmini ufuasi wa katika mambo mengine na ufuasi wa nini wa kisiasa. Watu wengi hukosa kutathmini zitu hizi. Mtu aweza kuiona yeye ameitisha mkutano kumekuya watu 1000. Mimi basi hawa kiwaambia kupiga kura utapiga ngapi?
1000. Kwa hivyo nakuwa MCA nataka ngapi? 2000. Sasa mimi 1000 nayo ya pili kuizengea ni rahisi. Nawapa mifano jamani. Utaona mathalan upitapo, tuko na wewe bwana ustadhi bwana, hapo hapo, sio? Sasa wewe waweza kuzitathmini zile kwamba hawa jamaa ni very loyal, hawa ni wale amanna sami'na wa atana. Mimi kesho nikiwaambia mimi mmetoka first time, kwa hivyo utapita bila ya kupingwa. Sasa ukija kwenye reality ya kisiasa huja ukapata shock. Na wataamalini, mimi hupenda mara nyingine wale waliomaliza siasa wakashindwa waende kwa madaktari wale wa psychology. Muhimu sana, kwa sababu wengi hubadilika wakawa wafisadi kwenye jamii, kisha hupata reaction kwamba umma umenitupa wata na mimi sasa nizidanganize sasa. Ndio leo utamwona tarikhi yake alipoanza huku ujanani katika NGO, alipokuwa mwanaharakati pale mtaani, alikuwa kijana mzuri akipigiwa mfano. Ukitaka kufanya lolote liwe mpaka umuone yeye, mara utamuona 90 degrees amefanya nini? Amebadilika. Ni lile pijo la kijamii linalokupata, ile huyo kizungu, ile matarajio yako uliokuwa ukitarajia ni makubwa sana na hali halisi. Ndio niwape tena kisa cha rafiki yangu mmoja, si mara hii, ni mara ile, aliamua kutaka kusimama MCA, akaenda kumshauri mmoja katika wazee katika familia yake, mtu mzima mwenye hikma. Akamwambia, mzee, mimi nimekuya nataka kusimama MCA, wanaona gani? Yule mzee akamwambia, mwanangu, utasie yambo wallahi. Utasie, mjibu kibajuni yani, utasie yambo. Mwambia ni kwa nini? Akamwambia hapa huwa wataka yambo kwa watu 10 wakakupeka asfala safilina, wewe sasa wataka yambo kwa watu 10,000, utafikishwa wapi? Sasa ninachotaka message kuifikisha ni kwamba hapa katikati ya barabara huja ukarukwa, huja ukaona mambo, huja ukamwona mtu ambaye hukumtarajia aweza kukupinga, na ukaharibu mpaka thawabu. Thawabu ukaziharibu, kwa sababu utasikia mtu baadaye ameketi, fulani mimi ndio nilomsomeshea mwane, fulani mimi ndio nilokuwa nikimfanya kadhaa, yeye hakunipa kura. Hakuna tena thawabu kwa Mwenyezi Mungu, shazifuta zote, kwa sababu kule wewe ulipofanya ulifanya lillahi taala, hukuwa na malengo haya, kisha umetukua mema yako yote umekuja kutaka kuya invest kwenye nini? Kwenye siasa. Na hukutosheka kuya invest kwenye siasa, umeyaanika, simwambia watu wa leo, umeyaanika barabarani na umeanza kuyatangaza na kutoa aibu. Kwisha sia. Wala tubtilu, sikilizeni, si mimi neno maneno haya mpaka mkashtuka. Qur'an tuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa kuonesha wema, kwamba mani ni ile kwamba mimi nimekufanyia, mimi si ndikuwa nimekuyea, mimi si nilokusomea, ile ndo mani. Na adha ni kumtangazia mtu, hakuna mtu apendao kutangaziwa vitu kama hizo, wamuudhi. Na nimewaambia pale nyuma, katika sababu moja inaosababisha maradhu zaigh ni nini? Ni kuudhi. Ya qaumi lima tuudhunani, sio wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allah. Ona idha imeleta zaigh. Kwa hivyo ndugu yangu, ni muhimu sana ukijiona uko kwenye kheri aina yoyote unayoifanya, hata kama ni ndogo katika mato ya umma, lakini kwako ni kheri, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudumishe, uendelee, kwa sababu kuanda safari si tatizo, kukamilisha safari. Na ndipo pale tunaponena, e Mola, turuzuku nasi husnul khatima. Haya ndio maradhu zaigh, na nitakoma hapa insha Allahu Taala. Katika majuma yatakayokufuatia tutaingia kuzungumza sababu zinaosababisha maradhi haya, matokeo yake yakishakumpata mtu huwa ni matokeo gani, kinga ya maradhi haya hukingwa vipi, tiba kwa yaliyompata Atajitibu vipi akiwa na katika maradhi kama haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir